Habari yako Johari?
Salama za kwako.
Safi, hongera kwanza, naona tuzo zinapendeza.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na tuzo hizi, unaweza ukatuelezea hii ni ya kitu fulani na hii ni ya kitu fulani?
Hii tuzo moja, hii hapa ni Best Actress in TV Series. Yani kupitia series ya Yolanda mimi nimeibuka kama ni Best Actress. Na hii tuzo ingine ni Best TV Series ambayo ni series ya Yolanda, ambayo hii series ya Yolanda inaruka DSTV Maisha Magic Bongo chaneli 160 Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili.
Yolanda imekunyanyua wewe kidedea. Wakati unaandaa ulitegemea matokeo makubwa kama haya?
Kwa kweli wakati naandaa sikutegemea sana, lakini pia nilifanya kwa sababu nilikuwa nimejitahidi kufanya kazi nzuri na iwe mapokeo. Kwa sababu Yolanda ni kazi ambayo kwa DSTV iko tofauti, yani ni kazi ambayo inaruka kama uswazi, yani ni mambo ya uswazi, yani kama tulichukua Uswahili tukaupeleka kule ushuani, kwa sababu DSTV mara nyingi series zao zilikuwa ni series za serious za nini. Kwa hiyo sisi tukawapelekea Uswahili kama huu ambao tulipeleka Yolanda. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sikutegemea kama itafika hivi, lakini kiukweli naweza nikasema kwamba kazi tulioifanya ilikuwa ni nzuri sana na ilikuwa ni kazi kubwa sana mpaka kupelekea kuweza kuchukua tuzo.
Sasa hivi tunaona mmeondoka kama katika upande wa single movies hizi ambazo zamani mlikuwa mnauza CD, sasa hivi mmehamia kwenye hizi tamthilia sasa. Nini hasa msukumo ambao unawapelekea kuhamia huko?
Cha kwanza tu, sio kama tumehamia, kote tupo. Ni soko tu, kwa sababu unakuta soko la single movies ilikuwa kama kidogo liliyumba kidogo. Kwa hiyo kama watu wahamie kwenye mambo ya series, kwa sababu TV nyingi zipo ambazo zinaonesha, yani kwa mfano kama Azam, DSTV na bado Kisuni na TBC itaanza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba soko ndo lilikuwa linatufanyia hivyo, lakini pia hatujaacha, bado tunatengeneza, kwa sababu hata usipoiangalia movie kwenye TV kokote au CD, unaweza ukaingia YouTube. Kwa mfano kama sisi hapa Empire Lokoma, ukiingia Lokoma series unakutana na movie nyingi ambazo tumetengeneza ni nzuri, unakutana na series nyingi ambazo zimo mle, unakutana na vitu vingi, vituko mbalimbali ambavyo vinatokea, yani vya kwetu wenyewe, vya nini, kwa sababu kuna muda lazima mtu ujisahau nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu unaweza ukavikuta mle.
Okay. Tukiwa tunaelekea kumaliza 2024, huu mwaka kwako wewe una utafsiri vipi?
Kwanza na utafasiri ni mwaka mzuri sana kwa sababu hizi ni tuzo za 4 sasa hivi kwa mwaka huu. Kwa hiyo naweza nikasema nimefunga mwaka vizuri. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba yani Mungu amenikunia nazi.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye mitandao Johari, kuna hii Johari ameshinda kwa nini? Kustahili. Hizi wewe unazichukulia vipi?
Mimi nachukulia ni kwamba kwa hiyo katika maisha sio wote wanaongea, kuna wengine wanapiga kelele. Kwa hiyo mimi nawachukulia kama ni watu ambao wanaweza kupiga kelele. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kukosoa watu, jopo la watu 20 waliokaa tena nchi ya mbali. Kwa hiyo mtu akisema sikustahili basi atakuwa anastahili yeye, lakini mimi ninayefanya kazi yangu naona kabisa nastahili kupata hizi tuzo, na tuzo ni haki yangu kwa kazi ambayo nimeifanya.
Nchini nini kifanyike ili hizi tuzo sasa za Tanzania sasa ziweze kuwa na vibora na viwango?
Tuzo za Tanzania kwanza tusiangaliane machoni. Tupeane tuzo kutokana na mtu kazi anayoifanya. Lakini tuzo nyingi za Kitanzania zimekuwa tunapeana machoni kwa kuangaliana. Ah, huyu ni fulani, mimi si na beef naye siwezi kumpa. Huyu ni fulani, mimi hivi na hivi siwezi kumpa. Au huyu hivi. Kwa hiyo tusipange matokeo, tutoe tuzo kutokana na uhalisia wa kazi ya mtu, tutoe tuzo kutokana na watu ambao wanastahili. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tujipange sana katika tuzo zetu za nyumbani.
Okay. Katika safari yako ambayo ulikuwa umesafiri na imani na unasafiri na utaendelea kusafiri kuhusiana na masuala mazima ya filamu, kipi hasa ambacho umejifunza kikubwa kutoka katika mataifa mengine kwenye upande wa filamu?
Cha kwanza nilichojifunza ni kwamba watu wa wenzetu wana ushirikiano sana katika kazi zao. Yaani wanashirikiana vibaya mno. Yaani unakuta mtu anajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya na mwenzangu anachokifanya. Kwa hiyo kuna ushirikiano. Yaani wanaungana, wanapata ushirikiano, wanapata support kubwa sana kutoka kwa serikali. Kwa hiyo yani ni vitu vingi ambavyo vinafanyika nilivyojifunza mimi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tukitaka tasnia yetu ifike mbali zaidi, lazima tufanye ushirikiano, lazima tushirikiane na lazima tuwe na umoja ili tufanye kitu kizuri zaidi.
Johari ni kati ya waigizaji ambao mlikuwa mnaigiza na marehemu Steven Kanumba. Na kumekuwa na hii minong'ono, maneno kwamba Kanumba tangu afariki kiwanda cha filamu Tanzania kimekufa. Unahisi maneno hayo yana ukweli wowote?
Hayana ukweli wowote kwa sababu Kanumba amecheza katika pati yake, alikuwa na mashabiki zake na kila mtu ana mashabiki zake. Mimi mwenyewe leo mimi na mashabiki zangu, lakini kuna mtu mwingine naye ana mashabiki zake. Kwa hiyo hicho neno linalosema kwamba mimi naonaga kama ni imani potofu na huo ni kupotosha tu tasnia, kwamba eti mtu kaondoka na tasnia. Hapana, tasnia haiwezi kuondoka, tasnia ipo. Hata tufe sisi wote, vizazi vitakavyokuja vitaendeleza tasnia, kwa sababu hata tasnia yenyewe sisi wenyewe tumeikuta. Kuna walikuwepo zamani, watu wa zamani huko kina Mzee Jongo, huko kina Mzee Jankala huko, lakini tasnia imeendelea, si ndio? Kina Mama Mbiliki. Sasa mtu akisema kwamba tasnia imekufa kwa sababu ya mtu, mimi nakataa hilo swala. Ni kwamba tasnia ipo, hata sisi tukifa bado tasnia itaendelea, kwa sababu tasnia ipo vizazi na vizazi.
Waigizaji ni wale wale. Sasa hivi tunaona wanajitahidi wengine kuchipua. Kipi hasa kikubwa ambacho wanatakiwa waweke mkazo ili tuwe na kina Johari wengi?
Cha kwanza, wasanii, maproducer, tusiwe wachoyo, tusiweke watu ambao hawana moyo na kwenye sanaa. Tuchukueni wasanii wachanga, tuwafundishe waweze kujua sanaa, tuweze kupata wasanii wazuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba si mimi peke yangu, kwa sababu sisi hapa Empire Lokoma tuna kikundi cha sanaa, tunasaidia wasanii wachanga. Hata ukiangalia kwenye series ya Yolanda, wengi wamecheza ni wasanii ambao ni wachanga, na ni vizuri, sisi tunafurahi na tunapenda hivyo kwa sababu tunataka tuwakuze vipaji vipya zaidi ili kesho na kesho kutwa kuwe kuna kina Johari wengi.
Kabla tujamaliza, Johari, kuna huu mchezo wa kwamba mtu akiwa star akitrend kwenye mitandao ya kijamii, kesho tunamuona katika tamthilia fulani ama filamu fulani. Hili unaona ni kudumaza ama ndo kukuza tasnia? Yaani mtu pengine hata hakuwahi kuwaza atakuja kuwa mwigizaji, lakini amefanya kituko, kesho tunamuona. Hii vipi?
Hiyo tunadumaza kwa kweli, tunadumaza tasnia kwa sababu tunatakiwa tuweke wasanii ambao wanapenda sanaa, wanajua sanaa ni kazi yangu. Kwa hiyo msanii akishakuwa anajua sanaa na anapenda sanaa, anaweza akavumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba tunadumaza, tunatakiwa tuweke wasanii.
Okay, tumalize kwa kuzungumza chochote.
Mimi sina cha kuzungumza, kikubwa tu napenda kuambia mashabiki zangu kwamba nawapenda sana, asanteni sana kwa kupata tuzo hizi mbili, kwa sababu hizi tuzo sio za kwangu, hizi tuzo sio za Empire Lokoma tu, hizi tuzo sio za Maisha Magic tu, wala hizi tuzo sio za Yolanda tu. Hizi tuzo ni za kwenu nyinyi wadau wetu, ni za kwenu nyinyi wapiga kura. Asanteni sana. Empire Lokoma tunawapenda, tegemeeni vitu vizuri zaidi. Lakini pia msikose kutazama Yolanda series Maisha Magic Bongo channel 160 kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili usiku, na marudio ni siku ya Jumamosi. Asanteni sana.